Ebana, this time around mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja ni moja kati ya watu ambao wanazidi kuingia kwenye headlines tofauti tofauti, lakini moja kati ya kitu ambacho kinazidi kumfanya aweze kuingia kwenye headlines ni issue ya mtu mzima Harmonize. Lakini kabla tujaweze kwenda mbali, inabidi ufahamu kwamba ustaa wa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja si ustaa mdogo, na mpaka this time around inawekwa wazi kwamba Kajala ni moja kati ya wadada sita ambao wanaaminika kwamba ni top 6 wa Bongo Movie. Kabla sijaweza kwenda mbali, huenda ukawa unajiuliza kwamba top 6 wa Bongo Movie ni akina nani? Hawa wote ni watu ambao tumewafahamu kupitia katika movie za marehemu Steven Charles Kanumba. Na kikubwa, in case you don't know, ni kwamba ni wadada ambao wamejipambania mpaka kuweza kufikisha gemu lao, lakini ukiachana na gemu wameweza kujipambania kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikisha wanaweza kujitengenezea kipato na umaarufu na wanaweza kumaintain vile vitu ambavyo wanavifanya. Sasa kabla hujaweza kwenda mbali kuhusiana na issue ambayo ina happen kati ya Harmonize pamoja na Kanumba, I mean na kati ya Harmonize pamoja na Kajala, sorry, ambaye alitolewa na Kanumba as I told you before, ambaye Kanumba alizaliwa siku ya tarehe 8 ya Januari ya mwaka 1984 na umauti ulimkuta Aprili ya tarehe 7 ya mwaka 2012. Sasa mwanadada Kajala akiwa anatajwa kuwa kwenye top 6 ya wanadada hao ambao ni pamoja na ambao wameungana wako sita, akiwemo na Aunty Ezekiel, mmoja kati ya wadada ambao pia wana ushawishi mkubwa, aliyezaliwa siku ya tarehe 28 ya Oktoba ya mwaka 1986 jijini Dar es Salaam, akiwa amepewa majina na wazazi kama Aunt Ezekiel Gwantwa. Na kikubwa pia kundi hilo la top 6 ya Bongo Movie linaundwa pia na mwanadada Elizabeth Michael, wengi tukimfahamu kama Lulu, moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Aliingia duniani toka April ya tarehe 16 ya mwaka 1995. Amezaliwa jijini Dar es Salaam mpaka this time around na umri wa miaka 26. Tunakumbuka mwanadada Lulu, wengi tukimfahamu kama Elizabeth Michael kwa majina ambayo pia na wazazi. Ni mmoja kati ya dada ambao wanapatikana katika kundi hilo la top 6 au 6 best wa Bongo Movie. Lakini pia yuko mwanadada Irene Uwoya, wengi tukimfahamu kama Irene Pancras Uwoya, ambaye aliingia duniani toka Disemba ya tarehe 18 ya mwaka 1988, akiwa ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa. Lakini tunakumbuka kwamba mwanadada Irene Uwoya pia ni moja kati ya watu ambao aliwahi kuolewa na mtu mzima Ahmadi Ndikumana, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 5 ya Oktoba mwaka 1978 na umauti ukamkuta siku ya tarehe 15 ya Novemba ya mwaka 2017. Baada ya kuwa na Ndikumana, pia Irene Uwoya alikuwa na mtu mzima Dogo Janja, wengi tukimfahamu kama Abdulaziz Chande, ambaye aliingia Septemba 15 mwaka 1994 duniani. Mpaka this time around Dogo Janja na takribani miaka 27. Ni moja kati ya watu ambao wamewahi kumuoa mwanadada Irene, I mean mwanadada Irene Uwoya. Kikubwa ambacho inabidi kifahamu pia, mwanadada Jacqueline Wolper ni mmoja kati ya dada ambao wanapatikana katika top 6 ya Bongo Movie. Ambapo Jacqueline Wolper aliingia duniani siku ya tarehe 18 ya Disemba ya mwaka 1987. Mpaka this time around ameoana na mjasiriamali ambaye wengi wanamfahamu kama mume wake na Wolper anaitwa nitakukumbusha baadaye hivi, endelea kukaa na mimi, nimesahau jina la mume wa Wolper. Mwanzoni alikuwa amevishwa pete na mtu mzima Sweet Bega, lakini pia amewekwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, wengi tukipenda kuita Konde Gang. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja ni mmoja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa this time around ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinazidi kutrend this time around ni issue ambayo inamuhusisha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, kwamba tayari amesharudiana na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Kutokana na hiki ambacho kina trend hapa this time around na kitu ambacho ameweza kukiweka vizuri Baba Levo, Ni watu wengi wameweza kuweza kwenda mbali na kusema kwamba tayari amesharudiana. Baba Levo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kasema kwa hali ya uchumi alionayo dada, mwacheni arudi tu. Yes, rudi kwa kasi ya Airtel Super 4G kutoka Airtel Tanzania. Maana lazima tuwe na huruma na maisha ya watu wengine, madeni plus ukata plus ukata. Tumwache aokote okote kwa Gambura. Alafu kaweka emoji za kucheka. Baada ya kuandika hivyo, watu wengi wameweza kupita katika comment section na kuweza kumdropshia maoni yao. Huyu mwingine huyu kasema shu limewashuka. Huyu mwingine kasema mmepigwa na kitu kizito. Huyu kasema bongolala hii. Huyu mwingine kasema mashabiki mwenzangu, sitaweza kusoma. Huyu mwingine kasema oya arudi tu ahakikishe anamfilisi. Huyu mwingine kasema kama mwanaume ni kama wewe, eli ndoa ikae una umama mwingi. Huyu mwingine kasema mwenye nyimbo ya Diamond Wanda anitumie, nimeitafuta YouTube sioni. Huyu mwingine kasema rudi wewe basi kama unaona utafaidi. Huyu mwingine kasema ahahaha. Kasema baba inatosha sasa da, ila we genius sana. Huyu mwingine comment ni nyingi hapa. Huyu mwingine kasema ngoja niwahi kucomment kabla wa sitaweza kusoma. Mwingine akasema ila official Baba Levo unaumiza watu. Huyu mwingine kasema channel ya YouTube ya mdosi wako iko wapi? Huyu mwingine kasema sitaweza kusoma. Comment baadhi zina. Huyu mwingine kwamba hujui kwamba account ya boss imefutwa au watu wengi wanazungumzia account ya Diamond Platnumz Gang sio Zee Chibudi Chibudenga. By the way, in case you don't know, YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ni kwamba imeweza kupigwa chini kwa maana ya kuweza kuwa terminated, na watu wengi wameweza kuihusisha na kile ambacho kinaendelea kutokana kwamba siku ya juzi account ya Diamond Platnumz ilikuwa imehakiwa na mtu ambaye anajiita Tesla, lakini pia ni watu ambao tunahisi kwamba sio Tesla mwenyewe ambaye inamilikiwa na mtu mzima Elon Musk. Tunahisi ni mahackers ambao wako pande tofauti tofauti, lakini wanatumia jina la Elon Musk kuweza kuchafua. So let us pray for Diamond Platnumz account yake iweze kurudi kutokana kwamba ni moja kati ya ambao tunawategemea sana. Lakini pia Harmonize kama atakuwa amerudiana na mwanadada Kajala Frida atakuwa ni moja kati ya ambao wameweza kutisha kinoma noma. Why you got to know, I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody. Kama utakuwa na maoni yako utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuondoka yale mainfotainment yote makali ambayo yanafanya poa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. By the way, napenda kutoa shout kwa watu wote ambao wamekuwa mkishare love, linatufaa sisi tuendelee kujifuma energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kuweza kukipata. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody. Ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.